Niwaombe wananchi wa wilaya Kasulu kutoka kata zote, vijiji, vitongoji, wote wenye mashauri yanayohitaji msaada wa kisheria ikiwemo migogoro ya ardhi, ukatili wa kijinsia, masuala ya kifamilia, madai na mengine yote, kujitokeza kupata huduma za kisheria bure, kama ambavyo hakimu mkazi Mfawidhi amesema wiki hii wanatoa huduma bure, kwa sababu baada ya wiki hii ukienda kwenye ofisi hizo unabidi utoe fedha ya uendeshaji wa ofisi kidogo kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hiyo tutumie fursa hii kujitokeza katika viwanja hivi na maeneo yale ambayo tutafikiwa ya dini, ya shule, katika mikusanyiko, basi tutoe ushirikiano kwa wataalamu hawa ili tuweze kupata haki zetu na kupata elimu, mwisho wa siku tuweze kupata huduma na kuendelea kupata usawa wa haki katika maeneo yetu. Maadhimisho haya ni utekelezaji wa nguzo ya pili na nguzo ya tatu ya mpango mkakati wa mahakama kwa upatikanaji wa haki kwa wote na kwa wakati. Nikisema kwa wote na kwa wakati, bila kujali hali, rangi, ukabila, jinsi, kwa maana watu wote ni sawa. Hivyo wananchi mtapata elimu ya msaada wa kisheria bure pamoja na kuwajengea uwezo juu ya utatuzi wa migogoro mbalimbali katika maeneo yetu ili kuleta ustawi wa jamii na amani hapa nchini. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupo kwa ajili ya kujenga imani ya wananchi na ushirikishwaji kwa wadau. Mahakama ilitambua kuwa upatikanaji wa haki ni mchakato ambao unahusisha ushiriki wa wadau wa haki jinai au jinai. Aidha, kauli mbiu ya maadhimisho haya ya wiki ya sheria ya mwaka 2025 yanahamasisha wadau wa haki na madai kuhakikisha kwamba wanachangia na kushiriki katika kufanikisha azma ya serikali kufikia malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 ili kuwa na taifa jumuishi lenye ustawi, haki, linalojitegemea, maendeleo ya jamii na hifadhi mazingira na uhimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Ni matumaini yangu kwamba kupitia msaada wa kisheria utakaotolewa bure katika wiki hii ya sheria utasaidia wananchi kwa kiasi kikubwa, kwa kuwa wananchi wamekuwa na mashauri yanayotakiwa kupatiwa ufumbuzi, lakini wanashindwa kuwafikia wanasheria kutokana na ukosefu wa fedha. Na niwasihi katika utendaji kazi wenu, watumishi wote wa mahakama na wadau wote wa haki, muhakikishe kwamba mnakumbuka kwamba kazi ya kutoa haki ni kazi ya Mungu, hivyo mna wajibu wa kuifanya kwa uadilifu mkubwa, kwani haki huinua taifa.
Tunatoka ofisini kwetu tunakwenda kwa wananchi. Tutakuwepo hapa kuanzia leo mpaka siku ya tarehe 31. Niwaombe tusiache kutumia fursa hii, tuje, watakuwepo hapa wataalamu wa sheria, watakuwepo hapa maafisa ustawi, watakuwepo hapa maafisa uhamiaji, watu wa PCCB watakuwepo huko, TAKUKURU, mahakama, mawakili wa kujitegemea watakuwepo hapa kusikiliza na kutoa ushauri na kuelekeza mambo mbalimbali yanayohusiana na mambo ya sheria. Wakili ukimkuta ofisini kwake hautamsikiza bure, hata kusikiliza bure, atataka utoe hela. Lakini katika hii wiki utapata fursa ya kuongea naye wakili hapa bure pasipo kutoa senti yoyote. Nadhani ni muda mzuri wa kuja kuwasiliana na kutoa kero zetu na changamoto mbalimbali ambazo tunazo, na bila shaka zitapata majibu na majawabu.